Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Imeelezwa kuwa beki wa klabu ya Simba Zana Coulibaly yuko kwenye mazungumzo ya mwisho ya kusaini mkataba mpya na kuendelea kuichezea klabu ya Simba, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuonyesha uwezo mkubwa kunako msimu ujao, akiwa ni sehemu ya mipango ya kocha Patrick Aussems. Najua itakuwa ni taarifa ambayo si njema sana kwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, kwani ilionekana kama si chaguo tena kwao kutokana na uwezo walioonyesha katika mechi kadhaa za mwisho. Taarifa inasema kuwa Zana Coulibaly anaweza kusaini mkataba wa miaka miwili tayari kuendelea kuhudumia ama kuhudumu mpaka mwaka 2021. Coulibaly alisajiliwa na Simba kwa mkataba wa miezi 6 katika dirisha dogo la ligi kuu bara Disemba mwaka jana, mkataba ambao umeisha Juni 15, lakini kubwa zaidi ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba huenda tukaona maajabu mengine ama tukaenda kinyume na yalikuwa mawazo ya baadhi ya mashabiki ambao huenda walikuwa hawahitaji huduma yake. Kumbuka kuwa Shomari Kapombe alisaini mkataba dhidi ya Simba ama kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia timu hiyo ya miaka miwili, huku nafasi hiyo ambayo anaicheza Shomari Kapombe ikiwa ni nafasi sawia ama sambamba dhidi ya nafasi anayocheza Zana Coulibaly. Mchezaji huyo ambaye yupo likizo hivi sasa anatarajia kurejea Tanzania tayari kukamilisha dili hilo siku yoyote kuanzia leo, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kukiongezea chachu pamoja na ukubwa wa kikosi cha Simba ambacho mpaka sasa ikumbukwe kuwa kunayo taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini taarifa hii inakuja wakati ambao inawezekana wana Simba hayapo kwenye mawazo yao ama hawapo kwenye mawazo ya Zana Coulibaly ambaye wengi walifikiri kwamba huenda ni miongoni mwa wachezaji ambaye angeachwa. Ikumbukwe kuwa Kapombe ambaye msimu uliomalizika hivi karibuni hakuwa mzuri kutokana na kusumbuliwa na majeraha, atakuwa mmoja wa wachezaji watakaoendelea na Simba msimu ujao. Simba wanaendelea kuongeza mkataba wa wachezaji wao ambao wameshamaliza nao na wanahitaji kuwa nao kwa sasa, lakini pia Zana Coulibaly ni miongoni mwa wachezaji ambao yuko kwenye listi ya kocha Patrick Aussems ambaye aliacha ripoti yake kwa uongozi na kuhakikisha wanatimiza lile ambalo waliagizwa chini ya uongozi mzima. Mimi ni Kevin Novati, fuatilia kupitia Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu na subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, utakuwa ni sehemu sahihi ya taarifa zetu zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Back to the business, ikiwa ni sehemu ya kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na kile ambacho kila kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ulimwenguni kote unazipata taarifa hapa kupitia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe.